Wakati tukisubiria nusu fainali ya AFCON, ebana, kuna moja kati ya tukio nataka nikurudishe nyuma. Tunafahamu nusu fainali ya AFCON 2025 ambayo inaendelea pale nchini Morocco. Timu ambazo zimeingia nusu fainali ni Egypt, Senegal, lakini pia Nigeria na mwandaji mwenyama mwenyeji hapa namzungumzia Morocco. Naomba nikukumbushe nyuma kidogo moja kati ya matukio ambayo yaliweza kutokea ambapo walikutana mafarao, kama maana anamaanisha Misri dhidi ya Senegal. Bana, naomba nikurudishe nyuma hadi AFCON mwaka 2021 pale Cameroon kwenye game ya fainali ambapo Misri alipasuka kwa penati, wakaja kukutana tena kwenye kufuzu kombe la dunia playoff za mwaka 2022. Hapa bwana, kila mmoja aliweza kushinda nyumbani bao moja na Senegali kufuzu kwa penalti, na sasa wanakutana tena semifinal, kwa maana nusu fainali ya AFCON, na ni nani atakayeweza kuondoka na furaha? Mimi nakuachia swali hilo, ni Mohamed Salah au ni Sadio Mane? Itakuwaje? Kumbuka nikukumbushe tu kwamba moja kati ya vita kubwa hawa jamaa walishawahi kuwa pale Liverpool na ni miongoni mwa watu ambao walitikisa sana combination yao. Kama unakumbuka, alikuwa huku Mane, alikuwa Mohamed Salah, lakini kama unakumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Firmino, Brazil mmoja hatari sana. Sasa sijajua wengine hawa wote wameondoka, Mane, Sadio akiondoka, lakini Mohamed Salah akiwa kama bado mfalme pale Liverpool, majogoo wa London wale. Sasa swali na kuachia, je, ni nani atapasuka? Ni nani ataondoka na furaha? E bana, mimi nakuachia swali hilo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Talent Media. Mimi ni Ali Swaleh Mshana. Kama bado huja subscribe, bado una nafasi ya kufanya hivyo na utakuwa unapata taarifa zetu zote. Asante na kwa heri.